الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني يقبل.
Leo hii nimekuja na salamu zenu, na kwa dakika hizi tatu nilizopewa za kutoa salamu, basi nifikishe kwenu salamu kutoka kwa kiongozi wa nchi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza nawapongeza Waislamu wote nchini kwa kumaliza vyema mwezi mtukufu ambao leo hii tunahitimisha kwa kuswali Idi kwa pamoja. Mheshimiwa Rais pamoja na kutupongeza kumaliza mwezi huu mtukufu, lakini pia anawashukuru sana Waislamu wote kwa namna mnavyoendelea kuliombea taifa hili kwa nyakati mbalimbali, kuwaombea viongozi wa taifa hili kwa nyakati mbalimbali, lakini kubwa zaidi, wote mnajua kipindi hiki ambacho tumepata tatizo kubwa la ugonjwa huu wa COVID-19, Waislamu mmefanya kazi kubwa ya kuliombea taifa hili na kumwomba Mwenyezi Mungu atupunguzie na ikiwezekana atuondolee kabisa balaa hili hapa nchini kwetu. Pamoja na Waislamu, lakini natambua waumini wa madhehebu yote nchini wameshiriki kikamilifu kuliombea taifa hili kwa kumwomba Mungu atuondolee balaa hili la ugonjwa huu uliotikisa dunia. Lakini pia hata ulipoingia hapa nchini ulitutikisa sana. Na Mheshimiwa Rais wakati kadhaa, mara kadhaa amejitokeza mbele ya Watanzania kuwashukuru viongozi wa dini, na wakati mwingine kwa maono yake aliwaomba Watanzania kila mmoja kwa dhehebu lake. Kwa mara ya kwanza aliomba Watanzania tufunge kwa siku tatu kuliombea taifa hili ili Mwenyezi Mungu atusikie, atupunguzie na ikiwezekana tuondolee balaa hili. Na Watanzania wote kila mmoja na madhehebu yake tulifanya hivyo. Na viongozi wakuu wa dini wakaamua kuandaa dua ya pamoja ya viongozi wote, na sisi Waislamu tuliwakilishwa na Mheshimiwa Mufti wetu, na shughuli hiyo ilifanyika Dar es Salaam vizuri tu. Leo hii hatua tulioifikia, tunamalizia leo dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote ile ambayo sisi tumefanikiwa angalau kufikia hapa leo. Jambo hili Mheshimiwa Rais anasema hatalisahau kwa namna ambavyo viongozi wa dini Waislamu kiwemo tulivyoshiriki kuliombea taifa hili na kumwomba sana Mwenyezi Mungu atupunguzie, atuondolee janga hili ambalo tunalo Tanzania na duniani kote. Lakini Mheshimiwa Rais pia naye anaendelea kuwaomba Watanzania, pamoja na kwamba leo tunahitimisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu kwa hatua yote ambayo tumeifikia, lakini amesema tuendelee na dua zetu, kila mmoja kwa namna anavyoweza kuomba aombe. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu wakati wote ili aendelee pia zaidi na zaidi na zaidi kutupunguzia kwenye balaa hili, kutuondoa kwenye balaa hili ambalo limeleta mtikisiko kwa namna mbalimbali, kila mmoja kwa namna ambavyo amepata mtikisiko. Inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea kutusikia.
Ndugu wa Tanzania, leo ni siku ya Idi baada ya kuwa tumefunga mwezi mzima. Umuhimu wa mwezi huu wa Ramadhani umeelezwa vizuri na viongozi wa dini waliotutangulia hapa kwa mawaidha, imam na shehe wetu wa mkoa. Sitaki nirudie. Pamoja na salamu hizi zilizotolewa na umuhimu wa mwezi huu, pia mama yetu, kiongozi wetu, makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naye pia anatuombea sana Waislamu, na ameanza kwa kushukuru Waislamu kwa ushiriki wa kuliombea taifa hili, kumwomba Mungu atuondoe kwenye mabalaa, na anaendelea pia kusisitiza tuendelee kuliombea taifa hili na tuendelee kumwomba Mungu aendelee kutuondolea balaa hii.